Ni miongoni mwa vitu ambavyo pia leo vimecycle kwenye mitandao ya kijamii ni mchezaji wa zamani wa Young Africans Fiston Mayele kwenda kambini kwa Simba katika hali ile ya kuwatakia labda kila la kheri na vitu kama hivi. Hii kama wachezaji inawasaidia nini kuelekea kwenye mchezo kama huu? Na wengi wamekuwa wakiuliza labda kwa nini walivyoenda Yanga haikuonekana na vitu kama
No, nadhani hata mechi ya Yanga alikuwepo. Mechi ya Yanga nadhani alikuwepo kwa sababu unajua Mayele ni kama walivyo wachezaji wengi wa Kikongo. Moja kati ya sifa kubwa za Wakongo ni nani? Ni umoja. Wachezaji wa Kikongo wengi wana umoja sana. Sasa kama wachezaji wa Kikongo wana umoja, mara nyingi wanapokwenda kwenye nchi yoyote, wenzao wakajua kuna wenzetu wamekuja hapa, hawakai nyuma. Hawakai nyuma. Simba ina wachezaji wa Kikongo, sio? Hiyo Poenonga cheza wote national team, Ngoma amewahi kucheza national team na wameshakaa katika maisha ya mpira, washacheza wote huko Vita, sio nini. Why asiende kwa salimu wachezaji wake? Ukiacha hilo, Mayele amekaa nchi kwenye season 2 nadhani for successfully. Do you think Mayele afahamiani na Mohamed Hussein? Kuna mechi za hisani hapo wamecheza cheza hawa. Do you think Mayele afahamiani na Shomari Kapombe? Do you think Mayele afahamiani na kina Ali Salim? Kufahamiana na wachezaji wengine wa Simba hapa ni wa ndani? Anafahamiana nao vizuri tu. Na afu nafikiri afahamiana na Clatous Chama. Wachezaji wanafahamiana. Kwa hiyo kwenye mazingira ya kawaida wachezaji kwenda kwenye hizi camp, kwa mfano uliosema wa Mayele, it's obvious they can go. Kama kuna mengine basi huo ni mpira. Hayo ni maisha ya mpira.
Kama kuna mengine, kwa namna ambavyo umeiweka ni kama vile tunaweza tukapata hint kutoka kwako kama kuna mengine,
Kama kuna mengine maisha, kwa sababu kwani Mayele si mchezaji?
namaanisha usajili.
Yeah, so no, siwezi, I can say kwa sababu Mayele ni mchezaji wa Pyramids, right? Ni mchezaji wa Pyramids, lakini football ni biashara. Leo na kesho kasema umemuona Mayele kakaa anaongea na Salim Try Again, wanasalimiana. Kwani Salim si anafahamiana bana na Mayele? Wote wanafahamiana. But hata kama ni usajili, I don't believe kama Mayele na wasimamizi wake wanafahamika. Ninavyofahamu, sizungumzi kama namzungumzia Mayele, yani nazungumza nimeagizwa, hapana. I believe Mayele na watu wake ambao wanamsimamia, which is easier kwa hao wasimamizi ndio kufanya hizo kazi kuliko Mayele mwenyewe kufanya hizo kazi. So to me it's not a big deal.
Sawa sawa. Hili ni la mwisho ili tuachane na Simba SC. Tactically, how do Simba wanapaswa kujiandaa? Yaani Simba wanapaswa wajiandae vipi kuelekea kwenye mchezo huu, kwa maana ya kuanzia kwenye mental preparation mpaka kwenye pitch preparation?
You say mental preparation, this is very important to know kwamba hivi ni game ya finali. Sawa, we are going to play hii game ni kama game ya final, is a final game. Bahati nzuri hata mabosi wa timu waishaweka ahadi, jamani chezeni, sisi tutakupeni hiki. Kwa hiyo kazi kwao, unajua football ni life. So mentally unasema nikimaliza game hii nikifuzu, kuna kiasi, kuna riziki nitapata ya kutosha. So hiki kitu cha kwanza, hiyo ni mentally. Umefahamu, mentally ni life, kwamba nawaza maisha yangu baada ya hii football, kwamba lazima nifanye vizuri ili nipate maisha. Do you understand? Chief, 500 million have gone. It's not a joke, unajua? Inakutengenezea mazingira, is out of contract, is out of salaries, is out of bonus. Let's say inaweza kuwa ni bonus, lakini bonus ambayo imenona, do you understand? So hiyo ni moja. Ndani ya uwanja, nje, protocol za nje ya uwanja viongozi washafanya. Unakaa kwenye hoteli nzuri, unalala vizuri, unakula vizuri, issues za kitabibu, everything, training is fine, facilities ziko za kutosha, no doubt about it. Kinachofuata ni technical area. This is the area ambayo is very important. Ndio maana awali kabisa nikakwambia technical area ndio area ambayo inapaswa kuwa karibu na hii team kujua kitu gani. Yenyewe ndio itatuamulia kuwa na game ya aina gani. Lastly, the players themselves. Players themselves, what are they supposed to do?
Kuwa na heart, patriotism for the club, kupigana kwa ajili ya club mwanzo mwisho. No walking, running throughout the game. This is the only way ambayo itawafanya wao waweze kuwa imara kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho. But kingine, kupunguza makosa. Makosa kibinadamu yapo ndani ya football, but second ni kuhakikisha unapunguza makosa. Ukipunguza makosa kwa timu kubwa kama Al Ahly, ina maana ya kwamba utakuwa uko kwenye safe side. Do you understand? Ni jambo la msingi. Kwa hiyo baada ya hapo to play nani with discipline and very compact. Hiki ndio kitu kingine ambacho to me ni ambacho ningependa kukiona kikifanyika. But mwisho kabisa wanatakiwa kujua wanahitaji kufunga. So we have to go.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.